Mwanamke wa nne anasema zauji kalaili Tihama, zauji kalaili Tihama, la harrun wala qurrun wala makhafata wala saama. Mume wangu mimi alivyo ni kama usiku wa Tihama. Sehemu zile Tihama ni jina la Makka. Kwa hiyo anasema ni kama usiku wa Tihama, kwa maana kwamba usiku wa Tihama mchana kuna kuwa na joto, lakini usiku kuna kuwa na upepo mzuri wa kuwapepea watu. Kwa hiyo yeye alivyo ni kama usiku wa Tihama, au kama vile ukanda wa pwani mwambao, pengine jua likawa kali, lakini usiku mkaburudika na upepo kutoka baharini. Kalaili Tihama ni kama usiku wa tambarare vile, yani mpole. La harrun, hana joto, wala qurrun, wala baridi. Alhar walqurr ni joto na baridi. Wala makhafata wala saama, wala hakuna hofu wala hakuna kuchoka. Huyu mwanamke amemsifia vizuri mume wake. Katika hao wanawake watatu, huyu wanne, hawa watatu wote wameshawasema vibaya waume zao, wamewajeruhi. Huyu mmoja ndio anamsifia mumewe, asema mume wake alivyo tabia yake ni kama usiku wa Tihama, hana joto, kwa maana si mkali sana, wala qur, wala hana baridi, kwa maana kwamba hakupumbaa. Maana kuna watu wamepumbaa, kapumbaa, agombeshwa na mke wake, fanya hivi, yeye katulia tuli mwenyewe, anakutumwa kachukulia mchuzi kule, kategua sufuria pale tuli. Sasa mimi bwana nigombesha, basi ndio hivyo maisha yake kwa hivyo tuli, kapumbaa kabisa. Kuna watu kwa sampuli hiyo. Au sio kaona watu watembea barabarani na makanzu na masuruali, wako watu wanapelekeshwa namna hiyo majumbani mwao, baridi kabisa, hana shida na mtu, sio kwa mke wake mwenyewe, shingo upande kabisa, maskini. Wako hizi nyumba hizi zimestiri mambo mengi, ndio maana watu wakaambiwa wakae kwenye majumba yao. Leo tulikuwa tunakaa kambini, watu wote tuko katika mahema twaonana, basi kulikuwa kuna mambo makubwa sana yanaonekana, lakini kila mmoja yuko kwake na amejisitiri, yanayofanyika humo ndani anayajua yeye mwenyewe. Na wengine na tabia zao ndio hizo ukali tu, yeye anaona kwamba maisha ni kugomba tu, ukiingia gomba tu, gomba, hagomba nini haijulikani, yeye agomba tu basi, hana la kheri anayokuta kwa mke wake kwamba asante, jazakillahu khairan, umefanya hivi. Yeye ni kugomba, bubu ndio maisha yake, bubu. Waswahili wasema bubu, maneno hayeshi, asema tu mpaka wakati wa kulala asema tu, jamani, baba fulani, basi aije kalale, basi nyamaza tu hivyo, ndio maisha. La haru wala khurru wala makhafa, wala hakuna hofu. Ukikaa naye hupati hofu kwa sababu umekaa na mwanamume, wala saama wala uchovu. Hapa nataka kuishiria kwamba kuna baadhi ya wanaume ni waoga, kwa maana mke mwenyewe akikaa, yule mwanamume amtegemea mkewe. Inawezekana hiyo? Yaani mke akikaa ona kwamba hapa sina mume, hapa mimi sina mume, kwa hiyo nijikaze mimi. Na kuna jamaa walikuwa tupa story, anasema Allah ndiye anayejua kuthibiti kwake, anasema kuna mzee mmoja anamiliki silaha na bunduki yake, lakini hajawahi kuitumia hata siku moja. Na majambazi wamekuja kwenye nyumba, wamevunja mlango, piga jiwe pale, mlango umevunjika. Sasa wang'ang'ana wafungue geti waingie, lakini wao washaamka. Sasa mzee katoka na bunduki yake, baba fulani piga, atetemeka namna hiyo, tetemeka kabisa, apigi, piga, wataingia hao watu. Mpaka wamevunja mlango, wameingia, mwanamke akampokonya, si ni muzbag ile, akapiga yeye, akashuti, akampasua mmoja, akamuua pale. Pili imepigwa, mzee chini. Sasa watu wanakuja huko, wanakuja.
Nyumbani pale majirani sasa washakuja askari, wamemuua baba fulani, kumbe hajauliwa. Haraka haraka kawaishwa wapi? Yule mwanamke alipewa zawadi. Yaani mambo yametokea hakika, sio kwa maana kwamba ni story tu za kubuni. Sasa kuna wanaume wa sampuli hiyo, lazima ushujaa, hata kama huna nguvu, lakini wewe mbele ya mke kwamba wewe unatakiwa ni shujaa. Sio baba, hebu mama fulani kaangalia kule, nenda wewe kaangalie, wewe ndio mume. Kwa hiyo wanawake, huyu mwanamke anamsifia mumewe. Kama ni wewe sasa tabia yako iko ovyo, atakuja kusema vibaya. Kama tabia iko sawasawa ya kishujaa, wewe ndiye mume, basi asema la haru wala qaru wala qurru wala makhafata wala saala, wala ukikaa naye huchoki, kwa maana kwamba ana mazungumzo mazuri, anasema vizuri, na hiyo ndio kheri ya muashara zaujia.